Ni agizo lake Mungu alilotoa pale mlima wa Sinai, ili kila mwanadamu aitunze. Hivyo rafiki, hauna budi kuitunza Sabato, ikiwa kweli wamuheshimu Mungu wako. Hivyo rafiki, hauna budi kuitunza Sabato, ikiwa kweli wamuheshimu Mungu wako. Maana ni agizo lake, maana ni agizo lake. Itakuwa Sabato mbinguni, hata Sabato wanadamu wote tutamwabudu Mungu wetu. Itakuwa furaha kuwepo mbele za Mungu. Itakuwa Sabato mbinguni, hata Sabato wanadamu wote tutamwabudu Mungu wetu. Itakuwa furaha kuwepo mbele za Mungu. Ibada ya Jumapili, agizo la mwanadamu alilotoa Konstantino huko Rumi, ili wanadamu wote wamuasi Mungu. Hivyo rafiki, hauna budi kuitunza Sabato, ikiwa kweli wamuheshimu Mungu wako. Hivyo rafiki, hauna budi kuitunza Sabato, ikiwa kweli wamuheshimu Mungu wako. Maana ni agizo lake, maana ni agizo lake. Itakuwa Sabato mbinguni, hata Sabato wanadamu wote tutamwabudu Mungu wetu. Itakuwa furaha kuwepo mbele za Mungu. Itakuwa Sabato mbinguni, hata Sabato wanadamu wote tutamwabudu Mungu wetu. Itakuwa furaha kuwepo mbele za Mungu.
Na watu wa Midaho, kile ambacho Mungu ametupatia kama watumishi wake ili tuje tukiseme katika kitongoji hiki cha Midaho. Ninaamini wapo watu ambao walikuwa wakitufuatilia hapo jana jioni, na vile vile ninaamini ya kwamba wapo watu ambao wako hapa wakihitaji kutusikiliza kwa mara nyingine. Kwanza kabla ya yote, nipende kumshukuru mwalimu ambaye ametoka hapa kufundisha juu ya kufahamu mwili wetu, na wale ambao wamemfuatilia mwalimu, ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho wamechukua, kitu ambacho walikuwa bado hawajakifahamu katika maisha yao ya kila siku. Nami ninasema Bwana ambariki sana, kwa sababu Mungu amemtumia kusema haya, na zaidi ya yote amzidishie tunapoendelea katika semina hizi ama mafundisho haya, aendelee kusema kile ambacho kitatusaidia kuwa na afya kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu wetu wa mbinguni. Kwanza ni wasalimu tena watu wa Mungu ambao wako hapa wakiwa katika shughuli mbalimbali, wakiwa katika michezo mbalimbali, wakiwa katika harakati mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi ninaamini sauti hizi zinasikika hata kule kwa mafundi baiskeli, hata kwa mama yangu pale, mama ntilie anasikia sauti hii, hata huku kwenye duka la dawa naamini nao pia wapo watu wanatutekea masikio yao wanasikiliza. Kwa hiyo nipende kusema kokote kule mnapotusikiliza, Bwana wabariki sana.
Amina.
Jana nilipitia somo fupi sana, somo ambalo lilitutazamisha katika ajali ya ulimwengu mzima, na nilipitia baadhi ya mafungu yakatuelekeza ya kwamba katika ajali hiyo ya ulimwengu mzima hakuna mtu atakayeponyoka. Labda awepo mtu ambaye atakuwa yuko makini katika siku hizi 14 ambazo tutakuwa tumesimama hapa kwa ajili ya kuelekeza nini watu wafanye ili kujiepusha na ajali hiyo inayokwenda kupata ulimwengu mzima. Hawa tu ndio watakaopata nafasi ya kuponyoka ama ya kupona. Nilipitia mafungu fulani ya Biblia yakatuelekeza hivi, katika ajali hiyo ya ulimwengu inayokwenda kujia ulimwengu, hakuna mtu anayeishi leo akiwa yuko kinyume na mapenzi ya Mungu atakayepata kuokolewa. Lakini pia tulipitia mafungu yaliyotuonyesha ya kwamba kama kuna watu watakaopotea ni wale watakaojiepusha kuisikiza iliyo kweli ambayo ni neno la Mungu ambalo limejaa uzima wa milele. Na tulipitia mafungu yakatuelekeza ya kwamba hakuna jitihada ambazo leo tunazozifanya kwamba zitusaidie kuendelea kuwa hai ambazo tutakwenda kuzitumia tena katika siku ile ambayo iko mbele inakuja, ambayo ni siku ya ghadhabu ya Bwana. Sasa niliahidi ya kwamba nitatembea na nitakuwa mwaminifu kukuwasilishia kile ambacho wewe mkazi wa Midao unapaswa kufanya. Mtumishi wa Mungu, nisaidie kitabu cha Mika 4. Nianze kitabu cha Mika 4:1.
Kitabu cha Mika sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho
Linasemaje? Lakini itakuwa katika siku za mwisho.
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utakuwa imara juu ya milima,
Kwa hivyo Mungu anaeleza ya kwamba katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utakuwa umesimama imara katika vilima vyote.
nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia imeanza kutuambia ya kwamba mlima wa Bwana utainuliwa, na ukisha kwisha kuinuliwa, watu wote wa mataifa watauendea makundi makundi. Hujaelewa bado? Nini katika zama hizi? Katika zama hizi wakati tunapoendelea kuwa katika siku za mwisho, kwamba kuna mlima wa Bwana, mlima wa Bwana unaowakilisha kanisa la Bwana. Inasema hivi kwamba utasimama ujumbe ambao utakuwa ukiwapatia watu matumaini, utasimama ujumbe ambao utakuwa ukiwasaidia watu kuelewa ni wapi waende, ni wapi waache. Sasa
Ndiyo.
ninapokuwa nikiwaangalia watu wanapokuwa wakiendelea na mishe zao, wanasema Waswahili mishe zao, Wanapoendelea na mambo yao, ni kana kwamba hawaelewi kabisa kwamba wao wametokana na nani na ni nani ambaye anawasaidia waendelee kuishi. Yaani kana kwamba wao ndio mabosi, ni kana kwamba wao ndio ambao wanafanya jambo lolote kwa ajili ya maisha yao. Lakini jioni ya leo ni kutangazia ya kwamba katika maisha yako hayo ulionayo hakuna hata jambo moja unalolifanya ili uweze kuendelea kuwa hai. Sikiliza, wakati fulani na mahala fulani nilikuwa nina bwana mmoja ambaye alikuwa amejaa jeuri, ambaye alikuwa ni mtu ambaye hataki kusikia. Sasa tukawa tumeajiriwa kwenye shughuli moja ya kilimo. Tulipokuwa tumekwenda kufanya ile kazi, mtu wa Mungu nikawa ninamuelekeza ni nini afanye kwa ajili ya kuweza kuepukana na ile hali ambayo tuliyokuwa nayo, kazi ya kutumikishwa katika shamba za watu. Nikamweleza kwanza, kabla ya yote tunapaswa tumfahamu Mungu ni nani na ni nini ambacho anataka tufanye. Mtu yule akajibu akasema, huyo Mungu nayemsema ni nani ili nimuone, na kama kweli yuko hapa na unamuona, naomba unionyeshe huyo Mungu yuko wapi. Sikiliza, niliendelea kumsaidia mtu wa Mungu, niliendelea kumsaidia jamaa yangu ili aweze kutengua kauli zake mbaya, ili aweze kuepukana na mawazo yake mabovu. Lakini ngoja nikueleze, wakati tulipoendelea kufanya ile kazi, mtu wa Mungu akaendelea kunisihi ya kwamba mbona wewe kila wakati unanieleza habari za Mungu? Kumbuka tulikuwa katika maeneo fulani ambayo yana milima milima, yana mawe makubwa makubwa. Sasa yule mtu akawa ananiuliza hivi, huyo Mungu naye niambia yuko chini ya jiwe amejificha, ama yuko kwenye majani amejificha? Nikamwambia Mungu yuko hapa hapa, lakini kuna kitu kinachozuia tusimuone. Kama kingeliondolewa, naamini tungelimuona na wewe ungelishangaa. Na hapa tumezingirwa na ulinzi mkubwa ambao hatuwezi kuusimulia kwa hali ya kibinadamu. Mtu wa Mungu hakutaka kusikia. Sikiliza, tulipoendelea na kuendelea na kuendelea, mtu wa Mungu, na nikukumbushe, nikuambia hivi, wakati huo ulikuwa ni wakati wa msimu wa mvua. Sasa lile jembe alilokuwa akilitumia, jembe hilo likawa limeshikiliwa na udongo mwingi. Sasa ikahitajika namna ya ule udongo kuondoa kwenye jembe ili ile jembe ipunguze uzito. Sasa akawa ameinama chini chini kuokota kijiti ili ya kwamba lile jembe alikwangulie, ili ule udongo uachie, ili jembe liwe jepesi. Sasa sikiliza, wakati anainama nilimsikia analia kwa sauti kuu, mama, mara moja tu. Sasa sikia, wakati analia hivyo nikamuuliza kulikoni, akasema hivi, kuna kitu kimenichoma, kitu chenye ncha kali. Lakini wakati amechomwa na hicho kitu chenye ncha kali, hakukutokea damu yoyote wala hakukuwa na jeraha yoyote. Sikiliza, hakukutokea na jeraha yoyote wala hakukutokea damu yoyote kwamba ivuje. Badala yake sasa kilichotokea, mtu wa Mungu alianza kuhangaika, akahangaika, akaniuliza ya kwamba hivi, we mtumishi, yawezekana yule Mungu wako uliyekuwa umemsema alikuwa yuko hapo ndiye amenichoma msumari. Anahangaika, ananiambia ya Yawezekana amechomwa na mwiba wa nyoka ambaye alifia mazingira yale, lakini tulitafuta hapo hatukuona mwiba. Badala yake tuliahirisha kazi, tuliahirisha kazi. Na tulipoahirisha ile kazi, tulikwenda nyumbani, kile kidole ambacho kilichomwa na mwiba kiliendelea kuumuka, kikaumuka, kikaumuka. Hatimaye mtu wa Mungu akapelekwa hospitalini akafanyiwa operation ya kidole. Na wakati huo alikuwa akija mara kwa mara nyumbani kwangu, ananisihi akisema, naomba uniombee kwa huyo Mungu wako ambaye amenifanya mimi kuchomwa na ule mwiba. Mimi nilimtia moyo na nikamfariji, nikamwambia Mungu hawezi kukuchoma mwiba, lakini unapokuwa ukiendelea kuishi na ukasahau ya kwamba kuna ulinzi wa Mungu, kuna wakati anaondoa ule ulinzi, hatimaye mabaya yanakupata. Sikiliza mtumishi wa Mungu, kidole kile kilikatwa, na kilipokatwa, bahati mbaya mtu yule alikuwa na ndoa za mitara, alikuwa na wake wawili, na aliahidi ya kwamba ingawaje nina wake wawili na ninawapenda, sitawaacha, badala yake nitaendelea kuwa nao, lakini siku ya Sabato nitaanza kufanya ibada nyumbani na wake zangu. Aliahidi hivyo na alifanya hivyo takribani miezi mitatu, akawa hafanyi shughuli yoyote siku ya Sabato. Lakini kwa sababu binadamu huwa wana tabia kusahau. Nilisikitika wakati sipo, niliambiwa kwamba ameanza kufanya kazi, wakati niliamini kwamba kwa kuwa ameanza hatua ile ya kupumzika siku ya Sabato, ni ndiyo hatua ambayo itakwenda kumwandaa pia kuanza kumtafuta Mungu huyu ambaye yeye anatupatia ulinzi. Kwa nini nimeanza na maneno hayo kabla sijasema chochote? Ni kwa sababu ulimwengu wa leo haupendi kusikia maneno ya Mungu, haupendi kusikia habari za Mungu, haupendi kusikia kwamba Mungu ndiye ambaye yuko anafanya kila fanyalo kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunaokolewa. Ndio maana leo utaweza kuona vijana wakiwa katika shughuli zao, wakiwa katika mambo yao, wakiwa katika michezo yao, lakini hawako tayari kusikiliza ujumbe wa leo. Jana tu hapa alikuwepo Kisima, amekusanya hela za watu nyingi tu. Tulishuhudia watu walikuwa wamejazana kana kwamba amekuja Mungu tena, walimpatia fedha, walimpatia fedha. Lakini hapa neno la Mungu limekuja bure, lakini watu wa Mungu hawapendi kusikiliza. Mtumishi wa Mungu, nisaidie kitabu cha Mathayo 10 aya yake ya 8. Unajua watu wanapoletewa neno la Mungu ni bure, lakini hawapendi kusogea wasikilize. Lakini akitokea mtu mjanja mjanja, mtu ambaye ni mtapeli, watakwenda kumtizama, watakwenda kumshuhudia na fedha watatoa, lakini hawatatoka na chochote. Badala yake watatoka na virus kwenye bongo zao. Nisomee Mathayo 10 fungu lake la 8, mtumishi wa Mungu, twende hapo.
Inasema, pozeni wagonjwa,
Mungu anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mumepata bure, Bwana Yesu asifiwe.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Amina.
Kwa hivyo neno la Mungu, Mungu ametupatia bure. Mungu ametupatia neno lake bure, ili ya kwamba twende tuwahubirie wakazi wa Midaho bure. Hakuna mtu ambaye hata akithubutu kusogea hapa kakalia benchi kwamba tutamuomba shekeli. Hakuna. Hayupo mtu ambaye ataambiwa toa ubarikiwe, kama mlivyozoea kuwaona wahubiri wengine wakiwaletea injili, wakimaliza wanawaambia toweni mubarikiwe, lakini kwetu sisi sivyo hivyo. Sasa ajali ya ulimwengu inakwenda kuja, lakini sasa kabla ya ulimwengu Haujaingia katika purukushani hizo, katika hatari hizo. Mungu hapendi kuona watoto wake wanakumbwa na changamoto. Mungu hapendi kuona binadamu aliyemuumba kwa mfano na sura yake anakumbwa na matatizo. Ndio maana jioni ya leo nimekwenda kusimama hapa nikiwa na ujumbe uletao matumaini, ujumbe ambao unaleta wokovu, ujumbe ambao unaleta uzima wa milele. Lakini uzima wa milele utawapata wale watakaokubali kutembea pamoja na neno la Mungu. Sasa nisiseme mengi katika utangulizi huu. Jioni ya leo nipenda nikutangazie somo. Somo la jioni ya leo nataka nikwambie hivi. Somo linasema, je, tunafikaje mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, tunafikaje mbinguni? Tunafika mbinguni kwa staili gani? Je, tunakwenda mbinguni kwa kutumia vyombo vya usafiri? Je, tunakwenda mbinguni kwa kutumia ndege? Au tunafikaje mbinguni? Somo linasema, je, tunafikaje mbinguni? Haleluya Bwana.
Amina.
Tunafikaje mbinguni, watu wa Mungu? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yuko mbinguni. Sasa tunaendaje? Tunaendaje? Mtumishi wa Mungu, naomba moja kwa moja unisaidie kitabu cha Wafilipi 1:14, 15 na 16.
Kitabu kile cha Wafilipi sura yake ile ya kwanza.
Sura yake ya kwanza aya yake ya 15 na 16.
Sura yake aya yake ya 15 16. Mungu linasema, Linasema, wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina.
Linasemaje? Biblia inasema ya kwamba kuna wengine wanaohubiria watu habari za Kristo kwa sababu ya husuda,
Na wengine kwa nia njema.
Na wengine kwa nia safi kabisa,
Hao wanamhubiri kwa pendo,
Nao wanamhubiri kwa pendo,
wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitetee Injili.
Kwamba wakijua ya kwamba nimewekwa nitetee Injili. Ngoja nikwambie mkazi wa Midao, yawezekana hujawahi kuelewa ama kujua katika maisha ya mwanadamu, katika maisha tunayoendelea kuyapitia, ni kwamba tuko hapa kwa sababu yuko Mungu ambaye huyo tunapaswa kumsikiliza, anasema nini na anataka tufanye nini na anataka tuweje. Ndio maana hapa ninachotaka nikukumbushe, sio mara ya kwanza pengine kusikia Injili ikihubiriwa. Ndio maana Paulo anaandika kusema ya kwamba kuna wengine wanaohubiri habari za Kristo kwa husuda, lakini wengine wanahubiri habari za Kristo kwa nia njema. Sasa nikupendekezee jioni ya leo, ikiwa kuna injili ambayo umeshawahi kuisikia mara popote, linganisha na hii utakayoisikia hapa leo. Uone ya kwamba kati ya hiyo injili uliyowahi kuisikia, kati ya hiyo injili uliyowahi kuihubiriwa, kati ya hiyo habari njema uliyowahi kuihubiriwa, uone kama inakufikisha mbinguni. Tunza kumbukumbu ya somo. Je, tunafikaje mbinguni? Je, wewe unafikaje mbinguni? Au umeshaahirisha hata kwenda mbinguni? Naweza nikawa naongea na watu kumbe umeshaahirisha kwenda mbinguni. Labda nipende kuona watu ambao kama watajua ni namna gani wafike mbinguni wanaweza kufanya na wakaenda. Tuonyeshiane ama tupungiane mkono. Kama unaweza ukasikia kwamba mbinguni tunaenda kwa staili hii na ukawa umeelewa kwamba uko tayari, Bwana akubariki. Naamini wapo na wengine hapa wanaogopa kufanya hivyo, lakini naamini wanatamani kwenda mbinguni, na hata hapa.
Uliza ni nani ambaye anataka kwenda motoni? Hayupo ambaye yuko tayari, hayupo. Sasa sikiliza, Biblia imeeleza vizuri kabisa kwamba wahubiri wa leo wapo wanaohubiri habari njema kwa usuda, wengine wanahubiri injili kwa moyo mweupe, yani kiroho safi. Wale vijana wenzao wanasema kiroho safi, naamini wapo wanasema kiroho safi. Kwa hivyo injili ambayo inaweza kukuletea matumaini ni ile ambayo inahubiriwa kwa nia njema, ni ile ambayo inahubiriwa ikiwa haina makando kando, ni ile ambayo inahubiriwa ikiwa haina unafiki ndani yake. Mtumishi wa Mungu, umeshamaliza fungu hilo la 16.
Ndiyo.
17 linasemaje?
17 inasema, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe.
Wengine kwamba kuna wakati tumepitia uzoefu wa kusikia watu wengine wakihubiri habari njema kwa fitina, wakihubiri habari za Kristo kwa kujitafutia faida, wakihubiri habari za Kristo kwa kuwadanganya watu katika habari fulani, katika nadharia fulani. Wapo tunawaona siku nyingi tu, maana Biblia imeshakwisha kuwatabiri na wapo, hatutajiepusha nao, wapo. Sasa sikia, mkazi wa Midao, leo Mungu amekuja na ujumbe moto moto, ujumbe ambao utakuonyesha nini ufanye ili uweze kufika mbinguni. Je, tunafikaje mbinguni? Unajua, tunapozungumzia mbinguni hatuzungumzii angani. Maana ukisema mbinguni ni kuanzia mahala ambapo kinyanyua mguu angani ndiyo mbinguni, lakini tunazungumzia mbinguni ambako Mwenyezi Mungu ameweka kiti chake cha enzi, ndiko tunakozungumzia. Hatuzungumzii juu hewani. Tunafikaje? Maana tukisema mbinguni utaanza kusema kuna watu wanaenda mbinguni, maana tumeshuhudia kuna watalii.
Naam, tuambie mwalimu, twende.
Sasa sikia, nataka niweke vizuri, nisaidie kitabu cha Yohana sura yake ya 14 aya yake ya 6, ili tuanze kutembea tuone tunafikaje mbinguni.
Yohana Injili
14:6
14:6 neno la Mungu linasema, katika Yohana Injili 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na liseme Yesu alimwambiaje Filipo? Kumbe kuna njia ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa sikia nikueleza mkazi wa Midao, Yesu anasema jioni ya leo ya kwamba yeye ndiye njia, na njia hiyo amesema ina ukweli ndani yake, na anasema ukiishika hiyo njia utapata uzima wa milele, utapata uzima wa milele. Yesu ametangaza jioni ya leo kama alivyotangaza kwa Filipo ya kwamba yeye ndiye njia, alafu ndiye kweli, alafu ndiye uzima. Kwa hiyo ukiwa na njia ambayo ni Yesu Kristo, umeipata kweli, na ukishaipata kweli unapata uzima wa milele. Sasa nisikilize, hujawahi sikia bado, ama ulishawahi kusikia nusu nusu? Yesu amesema yeye ndiye njia. Sasa kwa nini aseme yeye ndiye njia, alafu aseme yeye ndiye kweli, alafu aseme ndiye uzima? Kitabu hicho hicho cha Yohana 15:10
Yohana Injili 15:10 neno la Mungu linasema, mkizishika amri zangu
inasemaje? Mkizishika amri zangu
mtakaa katika pendo langu,
mtakaa katika pendo langu.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Kwa hivyo Yesu ameeleza yeye ni njia, na kwa sababu yeye ni njia, anasema hivi, kwanza anatuambia tuzishike amri zake kama vile ambavyo yeye alizishika amri za baba yake. Na kama yeye ni njia, kwa nini sasa sisi tujiepue na njia hiyo? Maana amesema katika njia hiyo ambayo Ni yeye mwenyewe amesema kuna utaratibu, kuna sheria, amesema kuna katiba, na katika kuishika hiyo sheria ndipo tunaweza kupata uzima wa milele. Maana amesema ya kwamba mkizishika, kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na kwa kufanya hivyo akasema ndipo tutakuwa tumekaa katika pendo lake. Sasa sikiliza, kuna mambo matatu ya kuzingatia. Moja, unapaswa uifahamu njia, na katika njia hiyo kuna jambo jingine, kuwemo na ukweli, na katika ukweli huo uhakikishe unaonapo kwamba kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sikiliza, katika Mathayo 7:21 hadi 22, mtumishi wa Mungu, naomba usome hapo, maana leo tumepitia uzoefu wa kusikia habari mbalimbali, wa kuona ibada mbalimbali zikifanywa kila mahala.
Inasema ya kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu ambaye tumemwona ni njia, amesema ya kwamba si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu. Kumbuka Yesu ndiye njia, na kwa sababu yeye ndiye njia, hata kama una huyo Yesu unamsema kwamba Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu nisaidie, lakini kama hufanyi mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni, amesema ya kwamba huwezi kuingia katika ufalme wa Baba yake.
22 nasema wengi wataniambia siku ile.
Sasa sikiliza hii kanchinya, anaeleza ya kwamba kuna wakati unakuja, wakati atakapokuja Kristo, kwamba kuna watu ambao watamwambia Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Kwamba wengine watasema Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako Yesu,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na hata kwa mamlaka yako kutoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa mamlaka yako kufanya miujiza mingi.
Na nasema ya kwamba ndipo nitawaambia dhahiri,
Sasa sikiliza, Yesu anasema ndipo nitakapowaambia wazi wazi,
sikuwajua ninyi kamwe,
ya kwamba ninyi sikuwajua kamwe.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sikiliza, leo kuna watu wanasema wanaye Yesu, leo kuna watu wana makusanyiko ya ibada, lakini Yesu hawatambui. Kuna watu leo wanakuvalia ngozi ya kondoo, wanakuvalia vazi la Kristo, lakini nikutangazie jioni ya leo, Yesu amesema kuna wakati hawatambui. Sikiliza, kwa nini hawatambui? Jiulize, kwa nini hawatambui wakati wanasema Bwana Bwana? Kwa nini kuna watu ambao wamevaa umaarufu katika dunia hii? Naamini wao umepitia uzoefu, unaangalia kwenye televisheni, kwenye TV zenu, unaona kuna watu wanasimama wakikuhubiria habari za Yesu, wakihubiria habari za miujiza, lakini nikwambie, wanatumia uganga, wanatumia uchawi. Hujaelewa kwa nini nasema maneno haya. Nisaidia kitabu cha Isaya 24 aya yake ya 3 na ya 4. Ni 24.
Isaya 24 mstari wake wa 3 na wa 4, neno la Mungu lasema katika Isaya 24 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema
Nasemaje? Twende.
ya kwamba katika Isaya hiyo inasema ya kwamba
Nasemaje? 24 Isaya 3:4.
Ndiyo, dunia hii itafanywa tupu kabisa
Biblia inaeleza ya kwamba dunia hii itafanywa tupu kabisa na itaharibiwa kabisa.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Haya ni maneno anayosema Bwana, Dunia mpaka leo inaomboleza, inazimia.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika.
Ni hivi wanadamu hawana matumaini. Ukisikia dunia inazimia, hujawahi kuona hii ardhi imezimia, hujawahi kuona hii ardhi imezimia. Ni hivi Biblia inaposema dunia inamzungumzia binadamu, inawazungumzia watu ambao wamekosa matumaini. Kwa hivyo Biblia inasema dunia hii itafanywa tupu kabisa, ikirejelea kwamba watu wote watendao uovu watafutiliwa mbali. Haitajalisha kwamba wewe uko smart kiasi gani.
Inasema ya kwamba dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Naam. Naam.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Hebu sikiliza. Hiyo ndiyo point niliyokuwa nikiitafuta. Yesu amesema sio kila mtu anayeniambia Yesu, Yesu, Yesu atakayeingia katika ufalme wa Baba yake. Amesema hivi, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba yake. Na katika Isaya 24 aya yake ni ya 4 amesema hivi, wakuu wa dunia hii wanadhoofika. Na anasema dunia hii imetiwa unajisi, imetiwa uchafu, imetiwa unajisi, imetiwa uchafu. Kwa sababu gani? Wameziasi sheria za Mungu,
wameibadili amri,
wamebadilisha amri,
wamelivunja agano la milele.
wamevunja agano la milele, wamevunja agano la milele. Yaani kuna agano ambalo Mungu ameliweka dhidi yake na watu wake, lakini raia leo wa Kitanzania, lakini raia leo ambao wako duniani wamebadilisha mfumo, wamebadilisha mwelekeo, wanafanya mambo yao. Leo wanahangaika, wanafanya hivi, wanafanya vile. Sio kwamba Mungu ndiye kawaagiza. Hata hao baadhi ya wachungaji ambao pengine umewahi kuwasikia, kuna wakati utakwenda kusikia katika majuma haya mawili kwamba kuna mahala wanafanya ndivyo isivyo, na hata hivyo wataambiwa ondokeni kwangu. Sheria ya Mungu imevunjwa. Biblia imeeleza sheria yake imevunjwa. Sasa nipite haraka haraka nikuelekeze kile ambacho Mungu mpaka leo kinakuwa ni wimbo kwetu. Wimbo wa Mungu kwa mwanadamu ni ya kwamba wanadamu wasikie wimbo mtamu wa kuzishika amri za Mungu, wa kuishika sheria ya Mungu. Maana usipofanya hivyo, wewe hata kama unakusanyika kwa majengo, hata unakusanyika kwenye mikutano mbalimbali, unapoteza wakati, unapoteza muda. Saidia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ili niende haraka haraka. Wa 5, fungu lake ni la pili.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 mstari wake wa 2, neno la Mungu linasema, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu
Katika hili twajua ya kwamba tunawapenda watoto wa Mungu
tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
tunapompenda Mungu na kuzishika amri zake. Kumbe binadamu aliyeumbwa na Mungu amewekewa katiba. Ni vile tu ambavyo huwezi kuelewa, hata nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina sheria zake, na ikiwa kuna raia anayeweza kujiepusha kutembea chini ya sheria ya nchi, anaweza kuhesabika kuwa ni muasi, anaweza kuhesabika kuwa sio mzalendo, anaweza kuhesabika katika hali mbalimbali. Ndivyo vile vile Mungu, ikiwa wewe utajiepusha kusikia ile ukweli, Mungu atakuhesabu ya kwamba wewe siye raia katika ufalme wake. Kwa nini? Ufunuo 12:9.
Ufunuo 12:9. Ufunuo 12:9, neno la Mungu linasema ya kwamba
Inasemaje?
Ufunuo 12:9, neno la Mungu linasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Biblia inatupatia kisa cha Lusifa ambaye alikataa kutembea katika utaratibu wa Mungu, ambaye alishindana na Mungu, ambaye aligombana na Mungu, na baada ya kufanya hivyo Biblia inasema ya kwamba alitupwa, na alipotupwa Biblia inamweleza ya kwamba ni joka, ni nyoka mkubwa, si kwamba ni mkubwa, yani ni nyoka mkubwa kwa jinsi ya mwili, kwamba pengine yani ni mkubwa kiasi kile, yani ni mkubwa, ni mjuzi wa mambo. Kwa nini Biblia imemweleza yeye ndiye anayeudanganya ulimwengu wote? Kwa hivyo hata leo unaweza kuona wapo watu wanaendelea na mambo yao, hawataki hata kusikiliza, hata wakisikiliza hawataki kufanya. Ni kwa sababu yuko Lusifa, ni kwa sababu yuko joka, ni kwa sababu yuko shetani anahangaika akienda kwa kila moyo wa mtu ili kumdanganya asisikilize yaliyo kweli, asisikilize ulio utaratibu wa Mungu, asisikilize iliyo njia ya kweli, asisikilize anaendaje mbinguni. Sasa sikiliza, japo shetani yuko na ghadhabu kali, anajaribu kuwadanganya watu. Sasa sikia, nisaidie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya yake ya 3 ya 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Alafu tamalizia na Kutoka wa kwanza 3:4.
inasema ya kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi,
Biblia inaeleza kila anayetenda dhambi anafanya uasi,
kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria.
kwamba dhambi ni uasi wa sheria, kwamba dhambi ni uasi wa sheria, na yuko ambaye alianzisha huu uasi, yuko ambaye ameanzisha huu uasi, naye siyo mwingine. Nisomee aya yake ya 8.
Aya yake ya 8 inasema, waraka wa kwanza Yohana 3:8 inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwamba shetani amekuwa mvunjaji wa sheria ya Mungu tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kumbe, ingawaje shetani amekuwa ndiye mvunjaji wa sheria ya Mungu, na hata hivyo ikawa imeenda mbele, akawashawishi hata malaika, ikaenda mbele, akawashawishi hata binadamu. Biblia imesema ya kwamba shetani ndiye mwanzilishi wa kuvunja amri ya Mungu, na hata hivyo Biblia imesema hivi, wanaofanya kuvunja amri ya Mungu wanafanya uasi. Sasa hakuna mtu anayependa apotee, na ukivunja amri ya Mungu wewe unajiandaa kupotea. Lakini Biblia imesema mwana wa Mungu amedhihirishwa kwetu ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa jioni ya leo napokwenda kumalizia somo hili, nikutangazia hivi, mbinguni tunaendaje?
Amina.
Mbinguni tunaenda kwa kuzishika amri za Mungu. Mbinguni hatuendi kwa ngonjera za wafundishaji, hatuendi mbinguni kwa ngonjera za watu ambao kidogo wamebeba umaarufu katika dunia hii. Hatuendi kwa staili hiyo. Kitabu cha Kutoka, nimalizie hapo. Kutoka 20 aya yake anze aya ya 3.
Kutoka 20 aya ya 3, kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 3, neno la Mungu
Neno la Mungu liseme.
linasema ya kwamba usiwe na miungu mingine. Nianze mstari wa pili.
Anza wa pili, twende hapo.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mungu anaeleza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi, twende.
Mstari wa 4, fungu la 8.
Soma fungu la 8. Tunapita hapo, Tutakuja tuweke vizuri hata hapo kesho.
Inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala Asante sana.
Sasa Komea hapo mtumishi wa Mungu. Komea hapo. Sikiliza, Mungu anaelekeza namna ambavyo wewe mkazi wa Midao, wewe na mimi tunavyoweza kumcha, tunavyoweza kufanya ibada. Amri ya kwanza imesema usiwe na miungu mingine. Usiwe na miungu mingine. Hii amri tutakuja kuifundisha kwa kina. Kwa nini hii amri ya kwanza tumeisema katika viwanja hivi? Ni kwa nini tumeisema tena kwa uzito, kwa sauti kubwa? Ni kwa sababu tumeendelea kuona matokeo mabaya ya watu wanaofanya ibada wakiwa katika hali ya kuikataa. Hata na amri ya ile ya nne, yaani nimechukua amri hizo mbili ambazo hizo zimekuwa kini hasa, ambazo zimekataliwa na ulimwengu. Amri hizo mbili nimezichukua nikaziweka hapo ili nitakapokuwa nikiendelea kutembea na masomo yaliyoko mbele nitazieleza kwa umakini. Lakini pia kuna amri zingine Biblia inaeleza. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, tutatembea nayo. Lakini amri nyingine inasema kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Lakini pia amri inayofuata ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako. Tutakwenda kuona katika majuma haya kwa nini tumesimama kutengeneza mahala ambapo neno la Mungu limevunjwa, limeharibiwa. Ni kwa sababu watu wameendelea kuwa nje ya utaratibu wa Mungu. Pengine leo dunia imeendelea kutoa unajisi, mambo yameendelea kuwa vibaya. Biblia imeendelea kusema ni kwa sababu binadamu wameiasi sheria ya Bwana. Ndio maana pia nitakuendelea kuelekeza katika amri ya sita inayosema ya kwamba usiue. Pia amri ya saba, usizini, usiseme uongo. Ziko amri hapo tutatembea nazo katika majuma haya mawili, lakini hususani katika amri hizo mbili, juu ya amri ya kwanza ya usiwe na miungu mingine na juu ya amri ya nne nitakuelekeza namna ya kufanya ili uweze kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hata nikiishia hapo, naamini hapo kunapokuwa kesho tutakuja hapa mapema na nitapita hapo kwa utaratibu sana. Nitakuwa na somo ambapo itakuwa ni mwendelezo, sehemu ya pili, mbinguni tunafikaje? Hii ni sehemu ya kwanza. Je, mbinguni tunafikaje? Tumeona tunafika kwa kuyashika mafundisho ya Mungu. Hatuendi kwa mbwembwe na ngonjera za ndugu wananchi, hatuendi kwa staili hiyo. Kwa hiyo nikomea hapo, lakini nikuahidi tutaendelea kuchukua andiko kwa andiko, kuchukua aya kwa aya, ili kuepusha watu wasiendelee kuvunja amri za Mungu, hivyo kufanya Yesu anapokuja wakatae aseme, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, maana sikuwajua. Kwa hiyo akina mama, akina dada, akina baba wenzangu na vijana wenzangu mnaocheza puru, maana hata mimi nilikuwa mdau wa puru. Ni mimi pia nilikuwa ni mtu hodari sana, nilikuwa ni mtu ambaye kiukweli nilikuwa sibanduki. Kwa hivyo niwakaribishe sana tuweze kuendelea kujifunza nini tufanye tuweze kufika mbinguni. Bwana wabariki na niwakaribishe tena katika masomo yanayoendelea na kuendelea na kutufanya tuendelee kuwa imara katika kumjua Mungu wa kweli aliyetuumba sisi wote. Nasema mbarikiwe sana.
Amina.
Karibu mtu wa Mungu kwa ajili ya kusema na watu wa Mungu kwa machache.
Amina. Amina.